Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Leo ni Jumamosi, Oktoba 30, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema uzima wa Kristo ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 4, nalo linasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Katika Yohana sura ya 5 mstari wa 26, Yesu alisema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Hii ina maana kwamba Yesu alikuwa na uzima ule ule kama wa Mungu wakati alipokuwa duniani. Alilazimika kuwa nao kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu. Alisema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 38, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Kile tulichokisoma sasa hivi si kitu cha kawaida kabisa. Ni kitu kile kile ambacho Mungu alikitaka kiwe kwa binadamu, kwa kuwa hiyo ndio sababu alimuumba mtu ili aishi ndani yetu, nasi ndani yake, ili kwamba tuwe umoja naye, viumbe bora zaidi walio katika mfano wake mwenyewe, wenye ushirika kwa aina ya kiungu, wenye taswira na thamani yake katika ulimwengu huu. Haleluya! Hii ilitokea wakati ule ulipozaliwa mara ya pili. Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Hata sasa, japokuwa ulizaliwa binadamu, huku kuwa na roho moja na Kristo kuna kufanya wewe kutokuwa wa kawaida, kwa sababu uzima ulio ndani yako ni uzima na asili ya Mungu. Sasa Kristo yu ndani yako. Hicho ndicho tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi. Katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, tafsiri ya NKJV inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ahimidiwe Mungu. Kama unaye Yesu Kristo, unao uzima wa kimungu ndani yako sasa. Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inasema, kipawa cha Mungu ni uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Na huu ndio msingi wa ukweli wa Injili. Kadri unapozidi kuielewa Injili, utagundua kwamba Yesu hakusimama pembeni na kukupa uzima wa milele. Yeye mwenyewe kiuhalisi ndio uzima wa milele. Katika kukupa wewe uzima wa milele, kwa kweli alijitoa mwenyewe kwako. Kitu gani tena kinachoweza kuwa kikubwa kuliko utukufu huu? Maungamo. Maisha yangu yamefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Kristo ni maisha yangu. Maisha ya dhambi, kushindwa na aibu yamegongomelewa msalabani.
Na nilifufuka mshindi pamoja na Kristo katika uzima wa haki, heshima, amani na utukufu. Ubinadamu wangu umemezwa na uungu wake. Jina la Bwana libarikiwe milele. Basi masomo ya ziada tunayapata kutoka Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Neno linasema, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Na pia katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 13 neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana ana huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.